Shoprite.
Wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, na kubwa kabisa hapa kama alivyokujuza hapo Anwari ni kwamba tuna ujio wa hafla ya kuipokea ndege ya mizigo ya shirika la ndege la Tanzania ATCL. Ndege hii ni 767-300F, ni ndege ya mizigo ya kwanza kabisa ya shirika hili la Tanzania, lakini naweza nikasema pia ni ya kwanza kwa Tanzania kuwa na ndege hii ya mizigo. Na kwa sasa shamra shamra zinaendelea hapa katika uwanja huu wa ndege Terminal 1, kwa maana ya kwamba burudani za muziki zinapigwa na baadhi ya viongozi wamekwisha wasili hapa tayari, na wananchi wako hapa kwa hamu toka asubuhi saa 12 mimi nimefika hapa. Wamefika hapa wananchi wengi tu toka saa 12 wakiwa na shauku kabisa ya kuwa katika historia ya kupokea ndege ya kwanza ya mizigo kwa Tanzania hii. Na hapa mtazamaji wa TBC1 nipo na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Mliro Jumanne kuweza kuzungumzia hasa kuhusiana na maandalizi kwa upande wa usalama hapa, na nizungumze naye mawili matatu tu kuhusiana na masuala haya mazima ya maandalizi. Kamanda, karibu sana kamanda. Habari ya leo
Njema tu.
kamanda? Kwa upande hasa wa maandalizi ya swala lazima la ulinzi yakoje hapa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere?
Swala la usalama limeimarishwa kwa kiwango kikubwa. Sisi jeshi la polisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola. Kwa hiyo usalama uko vizuri, usalama ni wa hali ya juu. Unaona watu wamekuja na jambo hili ni kubwa zuri. Kwa hiyo miongoni mwa vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viendane na swala ambalo linatarajiwa kufanyika ni swala la usalama. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola tumejipanga vizuri na tunaendelea vizuri. Usalama umeimarishwa kwa kiwango cha juu sana.
Sawa sawa. Pamoja na kuwa ni afisa hasa kusimamia swala zima la ulinzi na usalama, lakini pia wewe ni mwananchi wa Mtanzania, unazungumziaje hasa kuwa katika historia ya kuwa katika tukio la historia la kushuhudia ndege ya mizigo ya Tanzania kuweza kuwasili hapa nchini kwa mara ya kwanza kabisa?
Unaweza ukaona mtiririko wa jinsi maendeleo yanavyokwenda mbele kwa kasi. Tumetoka kwenye abiria tunakwenda kwenye mizigo. Tukienda kwenye mizigo maana yake uzalishaji. Uzalishaji maana yake tunaenda kutafuta pesa za kigeni. Kwa hiyo tunarahisisha biashara, kusafirisha mazao yetu mpaka kwenye masoko kwa urahisi. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tunajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi wakati watu wanafanya jitihada za kuimarisha masuala ya kiuchumi, sisi jeshi la polisi tunajikita katika kuimarisha usalama ili mambo yote haya yaende salama.
Sawa sawa. Kwa yule Mtanzania ambaye ana shauku ya kutaka kuja sasa hivi sasa hapa katika uwanja huu wa ndege, anaruhusiwa kuja kushuhudia?
Watu wanaruhusiwa kuja na wakifika wazifuate taratibu za kuingia kwenye uwanja huu wa ndege, utaratibu ufuate ili waweze kushuhudia.
Nikushukuru sana afande.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, huyu alikuwa ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.